Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana juu ya maisha ya mwanadada Zuchu kwa sasa kutokana na penzi jipya ile ambalo limekuwa na nguvu, vihoja, lakini vituko huwa haviishi kila uchao. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yanajiibua kila siku kumuhusu yeye, ni kama hali inazidi kuwa tete. Wengine wanasema ni pigo kubwa sana kwa upande wake kutokana na mahusiano ambayo yanaendelea mpaka inafikia hatua yeye mwenyewe anasema kama alivyotujuza kwamba hajali tena kile kinachoendelea katika mahusiano yake. Anasema yeye anachokitizama ni namna gani anaishi na ni kiasi gani mpenzi wake anampenda. Kumekuwa na mfululizo wa stori nyingi sana ambazo zinamuhusu yule anayedaiwa, anayehisiwa na kuonekana kama ni mpenzi wa Zuchu kwa sasa, nikimaanisha bosi wake Diamond Platnumz kutoka na wanawake tofauti tofauti wakati akiwa na Zuchu. Miongoni mwa vitu ambavyo wasichana wengi ama watoto wa kike wengi huwa vinawaumiza ni kutokana na maisha ambayo watu wengi wanakuwa wanayachukulia, hususan katika maisha ya mapenzi. Mwanamke ni mmoja kati ya watu ambao wameumbiwa wivu sana, japo huwa hawaonyeshi wakati mwingine, lakini wengine huonyesha moja kwa moja, ila kubwa zaidi ni wivu kwa uhalisia. Sasa Zuchu imekuwa tofauti, yeye amesema hajali tena chochote kitakachoendelea katika maisha yake kutokana na ukweli kwamba stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mpenzi wake. Hivi karibuni nadhani wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alionekana akiwa busy sana na moja kati ya mabinti ambao ni mpenzi wa zamani wa Zuchu, ambako kiuhalisia watu wengi walizua vitu vingi sana attention kwa sababu Jux alikuwa na mahusiano na huyu binti ambaye alikuwa busy na Diamond Platnumz kule Dubai, huku watu wengine wakiamini kwamba ni moja kati ya mabinti ambao alienda huko kwa ajili ya kumfuata Diamond Platnumz ili aweze kupata attention na vitu kama hivyo, lakini wengine wakasema ni mwendelezo wa mzee Diamond Platnumz katika kudhihirisha ama kuonyesha kwamba yeye ni sukari ya warembo na popote inapopita sukari hiyo haachi kuilamba. Ile picha of course make headline kubwa sana, videos, lakini pia vile vile zilifanya iwe sehemu ya maumivu sana kwa watu ambao wanamfuatilia na kumpenda Zuchu kutokana na maisha ambayo wengi walikuwa wanapenda akiishi na Diamond Platnumz. Sasa si huyo tu na si mmoja peke yake, kitu ambacho wengi wanasema sasa hii ni too much kwa Zuchu. Sidhani kama anaweza akaichukua ama akaibeba tena hii, kwa sababu angekuwa ni yule mmoja tu kungekuwa na uafadhali. Sasa Diamond Platnumz ameamua kukichafua kisawasawa kwa sababu si binti mmoja ama si dada mmoja ambaye alionekana naye akiendelea kula bata maeneo hayo. Mwingine ni huyu binti ambaye anaitwa Malaika. Wengi tunamfahamu, ni mmoja kati ya mabinti ambao walijizolea umaarufu mkubwa sana kupitia video ya Diamond Platnumz inayoitwa Jeje, ambayo ilitoka kipindi cha Corona. Ile ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambayo ili hiti sana na ilikuwa nyimbo kubwa sana duniani na kufanya kabisa watu wakawa na mtindo wa baadhi ya mavazi. Vazi lolote likiwa kubwa ama likiwa oversize lilikuwa linajulikana kama Jeje. So iwe kwa upande wa kiatu, iwe kwa upande wa suruali, shati na nini, watu walikuwa wanaita Jeje. Sasa binti huyo anaitwa Malaika if I'm not mistaken. Huyo pia alionekana akiwa bize kabisa na Diamond Platnumz, kitu ambacho moja kwa moja maumivu yanarudi kwa Zuchu. Mbaya zaidi ni kwamba mwanadada Zuchu ni dada ambaye katulia, hana mambo mengi na wala hataki kujihusisha na mahusiano yoyote mbali na Diamond Platnumz, ingawa wengi hawafahamu kinachoendelea katika maisha ya Zuchu zaidi ya kile ambacho yeye amekuwa akikizungumza na kukanusha wakati mwingine. Kwa nini amekuwa akizungumza na kukanusha? Kwa sababu ni kama inakuwa inapunguza heshima yake yeye kama msanii aliyoko chini ya record label ya Wasafi Classic Baby, lakini pia kutoka kimapenzi na bosi, huku akihofia kwamba je, pindi ambapo mapenzi yataisha itakuwaje? Pindi ambapo penzi litakuwa limeisha kabisa itakuwaje kwa upande wake? Kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kuna kazi lakini pia kuna mapenzi, jambo ambalo ukiyachanganya haya mambo huwa ni mara chache sana kubonda ama kulink together. Sasa Zuchu amekuwa busy na mambo yake, lakini wengi wanajaribu kuvaa viatu vyake kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana akila bata, akifurahi na kushikana na baadhi ya mabinti tofauti tofauti, huku wengine wakisema yule ambaye alikutana na Jux ni kama kumlipiza Jux kwa kitu ambacho alikifanya pale Element mara baada ya kutoka ama kuwa busy kabisa na ku have fun na Zari the Boss Lady ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz, huku wengine wakisema ni kitu ambacho hakina maana, hakina umuhimu wowote wala hakikustahili kwa Diamond Platnumz kumfanyia kitu kama hiki Zuchu, ambaye kiuhalisia Hana makuu na wala hajaonekana sehemu yoyote akifanya upuuzi wa namna yoyote ile. Lakini kiuhalisia ama kibinadamu, kitu mapenzi huwa hakishauliki na hakitoi maneno moja kwa moja. Moja kati ya kipindi ambacho alikifanya Zuchu, na alipoulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz aliishiwa nguvu kabisa, huku wengine wakisema yani huyu ndo ajui hata kuficha kabisa, anaonyesha dhahiri kwamba hisia anazo na kiuhalisia ana mvuto ama kuvutiwa na Diamond Platnumz kama hawako tayari kwenye mapenzi. Nikukumbushe tu kwamba siku za hivi karibuni Diamond Platnumz amekuwa karibu sana na Zuchu na imefikia hatua mpaka Zuchu ndiye anamdesignia baadhi ya nguo, huku pia nikikurudisha nyuma kwamba Zuchu tayari alishaingia kwenye mgogoro pia na matatizo pamoja na Mama Dangote kisa penzi lake kwa Diamond Platnumz, lakini pia waliingia kwenye sintofahamu ya mashabiki zao kati yake yeye na mwanadada Alia ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi TV. Hii ni ishu ngumu na ni changamoto kubwa kwa upande wa Zuchu kwa sababu watu wake wa karibu wengi inakuwa ni vigumu kubondi nao kisa mahusiano yake ambayo amekuwa nayo. Lakini kwa tabia za Diamond Platnumz wengi wanafahamu na wengi wanamjua vizuri kwamba ni mwamba ambaye kiuhalisia ukipita mbele zake huwa akuachi. Wanawake wengi wanajaribu kuvaa viatu vya Zuchu, huku wengine wakisema ameyataka mwenyewe, wengine wakimuonea huruma, wengine wakisema ni vigumu sana kuvumilia hali ambayo anajaribu kuipitia Zuchu. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanazungumzia ni mahusiano ya mastaa kuwa na changamoto kubwa sana katika kipindi ambacho wanakuwa aidha mmoja amekolea sana, mwingine hana muda, hana nafasi wala hawazi chochote kitu. Na hii imekuwa ni common size kwa watoto wengi wa kike ama pia watoto wa kiume, na hii ni kama 50-50 kwa sababu kipindi ambacho mwanaume anahitaji kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine hajali ama hathamini hisia za yule mwingine wa awali. Vivyo hivyo kwa wanawake nao wanafanya kitendo hicho hicho. Hapa ndipo ambacho kinakuja kuwaumiza watu wengi sana, kwa sababu inasemekana saa hizi bwana mapenzi ya ukweli hakuna, lakini wapo wanaofurahia mapenzi, na kauli hii ndiyo ambayo watu wengi wanaiendekeza kiasi kwamba inafika mahala hakuna tena ile heshima, hakuna tena thamani ya watu kuishi maisha waliokuwa wakiishi awali, jambo ambalo ni baya kupita kawaida. Twende mbele, turudi nyuma. Zuchu anafuata hisia zake na anaufuata moyo wake, lakini kukutana na hiki ambacho anakutana nacho sasa hatuwezi jua yeye analipokea vipi, kwa sababu kila mmoja ana viatu ambavyo ana uwezo wa kuvivaa na anajua namna gani ya kutembea navyo. Anasema ukivaa kiatu kinachokubana unakuwa makini sana usigongwe wala usikanyagwe. So Zuchu huenda naye anafanya huo umakini, japo amesema yeye kwa mpenzi wake hajali amposti wala asimposti, yeye haimsumbui jambo lolote lile. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako kwenye Hatua TV. Usisahau kusubscribe Hatua TV, lakini pia kuturn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.